Ni mfululizo wa tatu sasa tukiwa tunaendelea na somo lile lile. Somo letu lina kichwa kinachosema onyo kuhusu faraka. Kama ndo mara ya kwanza unatusikia, tumeshaenda na mifululizo miwili, huu ni watatu. Tumeshapita mambo kadha wa kadha. Mara ya mwisho, jambo la mwisho tulikuwa tunamalizia pale mahali ambapo Biblia inaongea kwenye ile Waefeso 4 mstari wa 11 mpaka 16. Na moja kati ya kitu ambacho tulikuwa tunakitazama ni ile kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kuwakamilisha watakatifu. Kumbuka ni jambo ambalo nilikwambia faraka ni moja kati ya mambo ambayo yanakuja na msukumo wa siku za mwisho. Kwa hiyo ndiyo maana inalenga watakatifu wasikamilike kwa kuzifarakanisha zile huduma tano, ili watakatifu wasikamilike, kwa sababu Yesu anapokuja, moja kati ya kitu ambacho anataka akipate ni watakatifu wakiwa wamekamilika, na ndicho kitu faraka haitaki kitokee. Kimojawapo, viko vingi, lakini tunaenda kadri ambavyo Roho anatuwekea misisitizo kwamba tuguse wapi na wapi. Tulikuwa na msisitizo kwenye kukamilika kwa watakatifu, lakini hasa tukiwa tunaitazama faraka kutokea kwenye ule mstari wa 16, kwa msaada wa kila kiungo, kwa msaada wa kila kiungo kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja. Na hivyo viungo ambavyo tulikuwa tunavitazama ni zile huduma tano ndani ya kanisa. Tukapita hapo kuona ni jambo ambalo lilitakiwa lifanye kazi kwa pamoja: mtume, nabii, mwalimu, mchungaji na mwinjilisti wanatakiwa wakae pamoja ili kuhakikisha watakatifu wanakamilishwa. Leo mfululizo wetu una mambo kama 8 hivi ambayo tutatumia kuingia ndani kidogo kwenye somo hili. Jambo la kwanza, faraka ni moja kati ya vitu vinavyotokana na mtindo wa maisha wa kimwili. Jambo la kwanza, faraka ni moja kati ya vitu vinavyotokana na mtindo wa maisha wa kimwili. Msisitizo uko kwenye lile neno mtindo wa maisha. Wagalatia 5 mstari wa 16 mpaka wa 25. Biblia inasema hivi: basi nasema, nendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, mafarakano, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Kitu ambacho natamani uone hapa ni mwenendo. Biblia inaposema enendeni ama mwenendo, inamaanisha mtindo wa maisha, mtindo wa maisha. Na hapa unaona kuna mitindo miwili inatajwa. Mtindo wa kwanza ni wa kimwili na mtindo wa pili ni wa kiroho. Ama mtindo wa kwanza unaongozwa na mwili na mtindo wa pili unaongozwa na roho. Mtindo wa maisha, kwenye ule mtindo wa maisha unaoongozwa na mwili, ndani yake ndiko unakuta mafarakano. Kwa hiyo faraka ni moja kati ya vitu vinavyotokana na mtindo wa maisha wa kimwili. Kwenye hii mistari unaona kuna mitindo ya maisha ya aina mbili. Unaona Biblia ikisema matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya. Maana yake inajaribu kusema mtindo wa maisha wa kimwili ni dhahiri ndiyo huu, ambayo inaanza kutaja pale uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu na mambo mengine, na mafarakano yakiwa hapo ndani. Anaenda tena, lakini tunda la Roho ni pendo, furaha na nini. Anaeleza tena mtindo mwingine wa maisha, lakini kikubwa ni kwamba mtindo wa maisha wa kimwili na mtindo wa maisha chini ya Roho haujawahi kupatana, umepingana tangia siku zote. Mfumo ama mtindo wa maisha wa kimwili umepingana na mtindo wa maisha wa kiroho. Kwa maneno mepesi wanasema lifestyle ya kimwili imepingana na lifestyle ya kiroho. Jambo la pili, mtindo wa maisha ni jambo linalopewa nguvu na miungu. Mtindo wa maisha ni jambo linalopewa nguvu na miungu. Kwa hiyo ukitaka kuelewa ni Mungu yupi ana heshima kwenye eneo ama kwenye familia ama kwenye ofisi ama kwenye nchi ama kwenye mkoa, angalia mtindo wa maisha wanayoishi, kwa sababu mtindo wa maisha unatengenezwa na miungu inayoabudiwa ama yenye heshima kwenye hiyo eneo. Kwa hiyo ukiingia mahali kama shetani ndiye mungu wa hilo eneo, uwe na uhakika mtindo wa maisha wa hilo eneo utakuwa influenced ama unaongozwa na huyo mungu, na huyo mungu. Ndio maana ukaona kwenye kipindi tumetoka, kipindi kimetangulia, tulitazama tamaa. Tamaa. Tamaa ni moja kati ya jambo linaloongozwa na malaika wa kuzimu kabisa. Malaika wa kuzimu ndiyo kazi yake. Tamaa ndiyo kazi yake kabisa. Na tukatazama lingine, fikira mbaya. Biblia inataja pia kwamba ni jambo linalosukumwa na mungu wa dunia. Mungu wa dunia. Kwa hiyo unaona kwamba fikra, tamaa na masuala ya kibinadamu, ile tulisema kutokuwa na roho, yote yanaongozwa na Mungu, Mungu, Mungu. Twende tucheki kwenye ile Mwanzo 20 mstari wa 11 mpaka wa 12. Utaona Ibrahimu alipofika kwenye ile nchi ya Gerari, akagundua mtindo wa maisha ulioko. Ghafla akagundua na Mungu gani ana heshima zaidi. Ngoja nikuoneshe kile kisa. Ukisoma Mwanzo 20 kuanzia mstari wa kwanza, ama sura yote tu ile, ukisoma sura yote ya 20 unaona kile kisa ambacho Ibrahimu amefika kwenye nchi ya watu na yuko na mkewe Sara, lakini alipoulizwa Sara ni nani yake, akaambiwa ni dada yangu. Mfalme wa ile eneo akaamua kumtoa Sara awe mkewe, Lakini Mungu wa Ibrahimu akakutana na yule mfalme aliyekuwa anamuoa Sara na kumuonya kwamba mrudishe Sara kwa Ibrahimu, maana huyo ni mke wa mtu na yule mtu ni nabii, atakuombea, na usipofanya hivyo unakufa wewe na familia yako yote na yale mambo yote yaliyotokea kule ndani unaona kwenye hiyo story. Lakini nataka utazame ule mstari wa 10 na wa 11. Abimeleki akamwambia, umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Abrahamu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Abrahamu akasema, kwa kuwa niliona hakika hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Okay. Kwa hiyo alipofika moja kwa moja akagundua mfumo unaoongoza hili eneo hauwezi kukubaliana na mimi kuwa na mwanamke mzuri namna hii niliye naye. Kwa hiyo maamuzi watakayofanya ni kuniua mimi ili wapate mke wangu. Jambo hili na huu mtindo wa maisha inaonekana kama ulikuwa wa kawaida tu, lakini ulikuwa unaongozwa na Mungu yupi anapata heshima kwenye hiyo eneo. Kwa hiyo unaona kwamba kulikuwa hakuna hofu ya Mungu. Kwa hiyo kulikuwa na mtindo wa maisha unaoongozwa na kutokuwepo kwa hofu ya Mungu, ambao moja ya kitu ambacho ilikuwa inapelekea ni wao watake kuua mtu kwa ajili ya kutimiza tamaa zao za kupata mwanamke. Kama unakumbuka tulikotoka utakuwa unaelewa. Na kuonyesha msisitizo wa jambo hili, unaona Mungu alipotaka kuanza kutembea na wana wa Israeli rasmi, ndio saa aliyotoa amri 10. Zile amri 10 za Mungu kwenye kile kitabu cha Kutoka 20, anaziweka amri 10 pale, ilikuwa ni ili kutunza uwepo wa Mungu, lakini kwa kutengeneza mtindo wa maisha ambao haufanani na watu wengine, lakini unaendana na uwepo wa Mungu anayetaka kukaa na hawa watu. Mungu alipotaka kukaa na taifa la Israeli rasmi kama Mungu wao, ameshawatoa Misri, unaona kitu cha kwanza anachofanya ni kutengeneza sheria ambazo zinaamua mtindo wa maisha ili yeye akae na hawa watu. Kwa hiyo ukiona mahali shetani yuko, kitu cha kwanza anafanya ni kutengeneza mtindo wa maisha wa hao watu unaokubaliana na uwepo wake kwenye eneo. Ndivyo Mungu alivyofanya alipotaka kuweka yeye awe Mungu halali wa Israeli. Unaona akibadilisha mtindo wao wa maisha, mtindo wao wa maisha. Na huu mtindo mpya wa maisha aliyowawekea kwa kuweka zile sheria 10 ndio uliondoa utawala wa mauti tangia dhambi imeingia, kwa sababu Biblia inaandika inasema dhambi ilitawala kutoka Adamu mpaka Musa. Kwa sababu gani? Kwa Musa ndiko sheria ilikotoka. Kwa hiyo huu mtindo wa hizi sheria zilizotoka ulikuwa ni mtindo ambao ulikuja kupambana na kile kilitokea Edeni. Kama unasoma maandiko haukosi unajua Warumi 8 mstari wa kwanza unaosema sheria ya Roho wa Mungu wa uzima imeniweka mbali huru na sheria ya dhambi. Okay. Kwa hiyo kulikuwa na sheria iliyoingia na dhambi, lakini sheria ilipotoka ile ya amri 10 za Mungu, unaona ikienda kurekebisha ule mtindo uliotokea kule Edeni wa maisha. Okay. Kwa hiyo dhambi ilipoingia, ilipomuondoa Mungu kama mtawala kule Edeni, ghafla unaona wakibadilishiwa mtindo wa maisha, mtindo, lifestyle inabadilika. Ghafla Adamu anaanza kula kwa jasho lake. Ghafla miba inakuwa na nguvu juu ya Adamu. Ghafla unaona mateso yakiongezeka kwa watu wote, kwa mwanaume, kwa mwanamke. Kwa sababu gani? Sheria imebadilika, imemuondoa Mungu kihalali, imebadilisha na mtindo Wa maisha. Kwa hiyo shetani akitaka kuharibu uwepo wa Mungu, akitaka kuondoa uwepo wa Mungu kwenye taifa, kwenye kanisa, kwenye shirika, kwenye ofisi, utaona anaenda kuwinda mtindo wa maisha. Automatic unamfukuza Mungu aliyeko kwenye eneo. Amri 10 zina makundi matatu kule ndani. Zile 4 za kwanza zinaonyesha ushirika wa mwanadamu na heshima anayostahili Mungu katikati ya hawa wanadamu. Zile 4 za pili zinazungumzia maisha binafsi. Zinakuja 2 za mwisho ambazo zenyewe zinazungumzia mfumo wa maisha kijamii. Ziko 2 tu. Inasema usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani mali ya jirani yako, iwe nyumba, iwe ng'ombe na vitu vingine, nasema hivyo. Kwa hiyo unaona kuna vitu vitatu ndani ya amri 10 za Mungu: mtindo wa ibada ama mfumo mzima unaongoza ushirika wa huyo Mungu na hawa watu. Alafu anaenda kuamua mpaka maisha yao ya kibinafsi kule nyumbani. Usizini, usiue, usiibe. Haya mambo yana madhara kuanzia kwa mtu mpaka kwa watu wengine, lakini yako specific sana kwa mtu. Kwa mtu, mheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi, ni kwa ajili yako. Zinakuja zile mbili zingine ambazo zenyewe zinasimamia mfumo wa kuishi na watu wengine. Zilikuwa ni amri 10 za Mungu. Kwa hiyo haya mambo matatu ndani ya amri 10 ndiyo yaliyokuwa anafanya Mungu aliyejitambulisha kwa Israeli na kuwatoa awe Mungu halali wa kitaifa, kumiliki Israeli pamoja na kila kitu kilichoko. Kwa hiyo shetani akitaka kukutafuta, akikukosa kwenye sheria zake za wewe na Mungu, akikosa kuvuruga ushirika wako na Mungu, anaenda kuvuruga maisha yako binafsi. Akivuruga mtindo wa maisha yako binafsi, anaweza kuondoa uwepo wa Mungu. Akishindwa hapo, anaenda kwa jirani yako. Jambo la tatu, sheria ndiyo inayobeba au inatengeneza mtindo wa maisha. Sheria ndiyo inayobeba au inatengeneza mtindo wa maisha. Ile Wagalatia 5:16 mpaka 18 na mstari wa 23b. Wagalatia 5:16 mpaka 18 na 23:5. Biblia inasema hivi: basi nasema nendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Cheki na ule mstari wa 23b. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Okay. Hii Galatia 5:16 mpaka ule mstari wa 25 tumeona inaongea kuhusu mienendo ama lifestyle kutoka kwenye mifumo miwili, wa kimwili na wa kiroho. Lakini unaona akisema, akiingiza kitu pale kuhusu sheria, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Alafu anaongeza tena kusema kwa mambo kama hayo hakuna sheria. Ukisoma ile Warumi unaona kwamba anaposema hakuna sheria Haimaanishi haipo sheria. Sheria inayozungumzwa hapa ni sheria ya mwili, sheria inayoyapa nguvu yale mambo ya kimwili, sheria inayoupa nguvu mtindo wa maisha wa kimwili ndiyo inayoshughulikiwa kwa kuleta sheria ya Roho wa uzima, ambayo sasa tukiitafsiri kwa huku nje, hawa wanaofuata sheria ya Roho wa uzima wanaonekana wako juu ya sheria. Ama Biblia inaongeza inasema, kwa mambo kama hayo hakuna sheria. Manake wao wanaishi nje ya mfumo wa sheria. Kwa sababu gani? Sheria ndiyo inayotengeneza mfumo. Kwa hiyo Roho anaposhindana na mtindo wa maisha wa kimwili, anaenda kuwahi sheria, kwa sababu sheria ndio inayotengeneza mtindo wa maisha. Ndio maana alipowatoa Misri, kabla hata hawajafika Kanani, aliwahi kuwapa sheria. Alianza kutengeneza mtindo wa maisha kwanza kwa kutumia sheria. Ghafla kitu ambacho kilikuwa ni sawa tu, unaweza ukafanya, unaweza ukaua mtu na hakuna mtu akakuuliza, unaweza ukaiba na hakuna mtu akakuuliza, unaweza ukazini na hakuna mtu akakuuliza, unaweza ukaabudu sanamu, kitu chochote ambacho unaona wewe kwako ni sawa, unaweza ukaenda ukataji. Yani kuna mambo ambayo yalikuwa ni kawaida tu, ni kawaida tu. Mungu anasema mkitaka kukaa na mimi hatuwezi kwenda hivyo. Na kwa sababu hiyo sheria kwanza chini. Kuna mtindo wa maisha nataka nyinyi muishi kutoka kwenye hii sheria. Sasa ngoja nikutazamishe jambo la nne. Kuna mifano miwili nataka uitazame. Mifano miwili nataka uitazame kuhusiana na jambo hili la mtindo wa maisha unaoongozwa na sheria. Esther sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 8. Kitabu cha Esther sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 8. Lakini nautaka sana ule wa 8. Ule wa 8 unasema hivi: Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna watu wa taifa moja waliotawanyika na kukaa kila mahali katikati ya watu wa mataifa walioko katika mikoa yote ya ufalme wako. Sasa angalia kile kipengele cha pili. Nao sheria zao zimetofautiana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Ukisoma sasa kwenye ile tafsiri nyingine ya maandiko ambayo bila shaka utakuwa ndo unayo hapo unaposoma, inasema hivi: basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Jambo hili linakuja ni baada ya Hamani kupandishwa cheo. Biblia inaanza kwenye ule mstari wa kwanza. Baada ya hayo mfalme Ahasuero alimuongezea cheo Hamani. Alipopandishwa cheo Hamani, huyu mfalme alitaka watu wote wamsujudie Hamani. Lakini kulikuwa na mtu mmoja katikati ya wale walinzi wa mfalme wa mlangoni, alikuwa anaitwa Mordekai, ambaye sasa yeye ndiye Myahudi, ambaye ilionekana hafanyi kilichoamriwa na mfalme cha kufanyaje, cha kumuinamia Hamani. Kwa sababu gani? Usiabudu miungu mingine, usiwe na mungu mwingine mfano wa kitu chochote, usipige goti, usiabudu chochote. Ghafla mfalme anatoa amri, Hamani anatakiwa kupigiwa magoti, ambayo kwa Wayahudi ni ishara ya kuabudu, ni kitu ambacho Mungu pekee ndiye anayestahili. Kwa hiyo Mordekai alikuwa na mtindo wa maisha uliokataana na amri ya mfalme. Akapelekewa mashtaka mfalme kwamba kuna mtu ambaye yeye huwa apigagi huwaga hakusujudii unapopita, anaitwa Mordekai. Baada ya kufuatiliwa, ndipo unaona mstari wa 8 ukitokea kwamba shida iliyopelekea awe alivyo ni sheria yao.
Sheria yao ndio iliyotengeneza mfumo wa maisha wa Mordekai ambao ulikuwa unapingana na ile amri ya mfalme. Hamani kwa hila yake akaamua sasa, kuliko kumwangamiza Mordekai peke yake aliyekataa kutii amri ya mfalme, tutafute watu wote wenye sheria ya namna hii, wenye mtindo huu wa maisha ambao hawawezi kuabudu chochote isipokuwa Mungu wao. Ni mtindo wa maisha waliotengenezewa kwa asili, wametengenezewa na ile sheria ambayo Mungu alitoa. Ameshawapa sheria. Hawa watu wanaishi miaka mingi baadaye, lakini wanatembea kwenye mtindo ule ule wa maisha. Sasa wameenda kwenye nchi ya watu, hawawezi acha mfumo wao kwa sababu sheria yao haifanani na sheria ya watu wengine. Sasa nisikilize, walikuwa kwenye nchi moja, kwenye ufalme mmoja, lakini sheria yao haifanani na sheria ya wale wenyeji. Sheria zao zimefarakana na wale. Kwa hiyo wanaishi kwenye nchi moja, lakini mtindo wao wa maisha ni tofauti na wao wale wenyeji. Kwa sababu gani? Sheria imetofautiana. Kwa hiyo sheria ikitofautiana inatofautisha na mtindo wa maisha unaotuishi. Mfano wa pili, angalia ile Danieli 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kuna story pale Danieli anachongewa. Danieli anachongewa. Biblia inasema walitafuta. Basi Danieli huyu alipata sifa kuliko wakubwa wote na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Kumbuka kwenye yale mambo matatu yaliyoko ndani ya amri 10 za Mungu, wakagundua ya kibinafsi na yanayohusu ufalme, yani na watu wengine, hana jambo ambalo amekosa hata moja. Lakini sasa tutafute kwa Mungu wake. Kwa hiyo wakatengeneza sheria ili kuvuruga utaratibu ama mtindo wa maisha wa Danieli. Wakapiga na muhuri wa Wamedi na Waajemi ili kwamba lisibadilike neno lolote kwenye sheria walioipanga. Wakapeleka kwa mfalme, wakatangaza kwamba kwa siku 30 asiweko mtu yeyote ataabudu Mungu mwingine ama ataomba kwa Mungu mwingine yeyote kwenye hii nchi isipokuwa mfalme peke yake. Sasa cheki ile mstari wa 10, Biblia inasema hivi: hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake. Angalia ule kipengele cha mwisho sasa, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kwa lugha nyepesi nakwambia kama ilivyokuwa kawaida yake. Manake hiki kitu alichofanya kilikuwa ni mtindo wake wa maisha uliotengenezwa na sheria alionayo kwa Mungu wake. Sheria ya mahusiano yake na Mungu wake ndiyo iliyotengeneza mtindo huo wa maisha. Kwa hiyo ingawa wametengeneza sheria nyingine ili kuvuruga mtindo huu wa maisha, Danieli kwa sababu ile sheria imefarakana na sheria zingine zote, wala hata kuteseka. Unaona akiendelea kufuata sheria ile ile kwa sababu ndio inayofanya uwepo wa Mungu uwe pamoja na yeye. Kwa hiyo kama angekubali kubadilisha mtindo wa maisha yake, uwe na uhakika na uwepo wa Mungu ungeondoka. Na uwepo wa Mungu ungeondoka siku 30. Sasa kama umetembea na nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu, unaelewa manake nini siku 30 kukaa mbali na uwepo wa Mungu. Walikokuwa wanatafuta ni sheria, maana yake walikuwa wanabadilisha mtindo wa maisha ya Danieli ili wamuondolee na uwepo wa Mungu.
Musa alipoambiwa utaenda na malaika lakini mimi sitaenda na wewe, alisema usituchukue hapa tusipoenda na wewe. Kwa sababu gani? Anatambua nafasi ya Mungu kuwepo kwenye jamii. Jambo la tano, ukibadili sheria unabadili mtindo wa maisha pia. Danieli 7:25. Danieli 7 mstari wa 25. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Kitu ninachotaka uone, naye ataazimu kubadili majira na sheria, lengo lake ni kuwadhoofisha watakatifu. Cheki anakokimbilia, sheria, majira. Akibadili sheria amebadili mtindo wa maisha. Akibadili sheria amebadili mtindo wa maisha. Na kwa sababu ya kubadili mtindo wa maisha, kwa sababu unaongozwa na miungu, ukibadili mtindo manake unakubali na Mungu aliyeleta huo mtindo wa maisha. Ukikataa mtindo wa Mungu aliye hai wa maisha kwa kukataa sheria yake, manake unamkataa na Mungu aliyeleta hiyo sheria. Kwa hiyo kama huyu mfalme atakayeinuka, hii ni Daniel anazungumza habari za mambo ya mwisho na wafalme watakaoinuka, lakini huyu mmoja anakuja, yeye lengo lake ni kubadili majira na sheria. Lengo lake nini? Anatafuta kuwadhoofisha watakatifu. Kuwadhoofisha watakatifu. Sasa shetani anajua mambo haya kuliko sisi tunavyojua. Kwa hiyo akileta mtindo mpya wa maisha kanisani, uwe na uhakika anadhoofisha kusudi la Mungu ndani ya hawa watu. Hakimsumbui shetani kwenda kanisani, kinamsumbua shetani kufanya kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu utakatifu maana yake kutengwa kwa ajili ya kusudi. Kwa hiyo watakatifu ni wale waliotengwa na Mungu kwa ajili ya kusudi la Mungu. Sasa cheki, akibadili sheria anawadhoofisha watakatifu, kwa sababu sheria inabadili mtindo wa maisha na inaingiza nguvu ya Mungu mwingine mwenye hiyo sheria kihalali kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo si yeye anafanya, lakini sheria inayoongoza hili eneo ikibadilika, maana yake umebadilisha Mungu anayeongoza eneo. Ndio maana sheria za wale watu zilikuwa zinawavuruga. Hata kwa mfano Mordekai, unaona sheria ya ile ya Kiyahudi ilikuwa inavuruga mpaka ule utaratibu wa kifalme kwenye ile nchi, kwa sababu ukifuata sheria maana yake unaongozwa na Mungu hata kama uko katikati ya mataifa. Ukikubali kubadili sheria, haijalishi uko kanisani, maanake unaongozwa na yule Mungu aliyekupa hiyo sheria. Kwa hiyo huyu anapobadili sheria analeta Mungu mwingine kwenye mfumo. Ghafla unaona dhambi inapewa nguvu na sheria ya nchi. Mwingine hajasikia kitu ninachosema. Na ndio maana zile nchi ambazo ushoga ni haki za binadamu, Mungu automatic, huyu Mungu aliyeleta hii sheria anakuwa na nafasi kubwa kwenye nchi, kwa sababu ghafla dhambi inapewa nguvu na system ya serikali. Mwingine hajasikia kitu ninachokisema. Nasema hivi, sheria iliyotengenezwa juu ya Danieli ilikuwa ni sheria ya nchi, lakini ilikuwa inamtaka Danieli. Kwa hiyo watakatifu wanaokuwa kwenye eneo ambalo sheria inayoongoza ni ya dhambi, cheki maisha yao, mtindo wa maisha unabadilika, wanadhoofika. Baada ya muda cha Mungu kinakufa. Sasa si watu wengi sana wanajua kutazama sheria ikiingia kwenye system. Ghafla unaona swala la udhalimu ni swala la sheria ya nchi. Kuua inakuwa ni jambo ambalo ni kawaida kabisa kwenye hiyo nchi, wala hakuna mahali utaenda shtaki. Sheria imebeba mtindo wa maisha, mtindo wa maisha umebeba na Mungu.
Ukifuata sheria, manake unapiga goti kwa yule Mungu aliyesukuma hiyo sheria. Hey. Ah, my Lord, my God. Shadrach, Meshach na Abednego, kulitokea sheria kwa watu wote, sheria kwa watu wote, waabudu Mungu wa mfalme. Wao walikataa. Ni sheria, lakini imebeba Mungu mwingine ndani. Ni amri, lakini imebeba Mungu mwingine ndani. Lengo lake ni kukubadilishia mtindo wa maisha, mtindo wa maisha. Cheki ile Habakuki 1:4. Habakuki anasema sheria imelegea, sheria imelegea, sheria imelegea. Kumbuka, watakatifu wanadhoofika sheria ikilegea. Habakuki analalamika, anasema kwa nini unanitazamisha udhalimu? Kwa sababu sheria imelegea, hukumu haipatikani, ikipatikana imepotoka. Kwa sababu hiyo alikuwa anaishi kwenye jamii ambayo swala la dhambi na swala la kuabudu Mungu mwingine ni la kisheria kabisa. Ni swala la kisheria kabisa, swala la kisheria kabisa. Hakuna namna ambavyo huwezi fanya haki kwa uhuru. Mimi sijui kama mtu ananielewa kitu ninachosema. Ni swala la nchi, ni sheria inatoka, lakini lengo lake ni kuminya utakatifu na watakatifu. Kwa sababu gani? Sheria ikilegea, ghafla unamlegeza na Mungu aliyeweka hiyo sheria, unampa utawala Mungu aliyeleta hiyo sheria mpya. Ukiweza kubadilisha sheria, unabadilisha na Mungu aliyeleta hiyo sheria. Na ndio maana matendo ya mwili na ya roho havifanani kabisa, kwa sababu yale ya mwili yako chini ama yanaongozwa na sheria ya mwili. Ukitaka kubadilisha matendo ya mwili, unaenda kubadilisha sheria kwanza. Na ndio maana kitu kimojawapo Roho Mtakatifu anafanya ni kukutoa kwenye mipaka ya sheria ya mwili, ili utakatifu ulioko ndani yako upate ufanye kazi. Unapoondoa sheria, unaondoa na Mungu anayesimamia hiyo sheria. Tamaa inasimamiwa na Mungu wa dunia hii, fikra mbaya zinasimamiwa na Mungu wa dunia hii. Ukibadilisha sheria, unamuondolea mamlaka kabisa, unamuondolea mamlaka kabisa. Jambo la sita, umoja wa imani na umoja wa roho unatengeneza mtindo wa maisha wa kufanana. Kinacholeta faraka, kitu kikubwa, ni mtindo wa maisha. Wakipishana sheria, wanapishana na mtindo wa maisha. Biblia inaandika sheria yao imefarakana. Okay. Kwa hiyo ukiona faraka imeingia kanisani, uwe na uhakika kuna sheria mpya imeingia kanisani, na kwa sababu hiyo kuna mtindo mpya wa maisha umeingia kanisani. Na kumbuka, kama faraka ni tendo la mwili, uwe na uhakika hapo kanisani kuna mungu wa dunia hii ameanza kutawala. Kama ameanza kutawala, maana yake kuna mtindo wa maisha utaibuka ambao haupatani na watu wengine walioko huko huko ndani. Kwa hiyo ukiona watu wengi wanabishana kuhusu mtindo wa maisha, wanabishana wavaeje, wanabishana mwendo upi ni sawa, wengine wanakubali uzinzi kanisani, maana ndivyo Biblia inavyosema. Lile kanisa la Pergamo lilikuwa na uzinzi ndani. Ni kanisa lakini wanafundisha na kuzini, wanakubali na mafundisho ya mashetani. Ni kanisa. Kwa hiyo hili kanisa utaona ghafla ndani huko hawapatani. Kwa sababu gani? Sheria imebadilika, mtindo umebadilika. Sasa cheki, umoja wa imani na umoja wa roho unatengeneza mtindo wa maisha wa kufanana. Efeso 4:1-3 na 13. Efeso 4, kitabu cha Waefeso 4, kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza na mpaka wa 3 na ule mstari wa 13.
Waefeso 4. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende. Mwenende maana yake anazungumzia lifestyle, mtindo wa maisha, kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mstari wa 13, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Nachotaka ukione ni kitu gani? Umoja wa imani unatengeneza mfumo wa kufanana wa maisha. Umoja wa roho. Kumbuka tulikotoka, wale watu wasio na roho wanavyoleta faraka. Kwa hiyo umoja wa roho unawatengenezea watu hawa mtindo wa kufanana wa maisha. Huhitaji mtu ajitambulishe, lakini mtaona mnafanana. Lakini sasa hivi unaona kutakuwa na nguvu nyingi sana za kuwaaminisha watu kwamba na wewe pia ni Mkristo. Lakini wale Wakristo ghafla wanakuwa na roho wa kufanana, lakini pia wanakuwa mpaka kufikia umoja wa imani, kwa sababu Kristo hajagawanyika. Kwa ukiona bado magawanyiko yapo, watu hawa wanasema mimi ni wa huyu, watu hawa wanasema mimi ni wa yule. Ukiona faraka bado inatajwa kanisani, ujue hatujafikia bado umoja wa imani, hatujafikia bado umoja wa roho, kwa sababu kama wote tukiongozwa na roho mmoja, kama wote tukitumia imani moja, kwa hiyo sheria yetu itakuwa ni moja, na kwa sababu hiyo mtindo wetu wa maisha utakuwa ni mmoja. Tutatafsiri maandiko kwa kufanana, umoja wa roho. Tutachunguza mafumbo ya Mungu kwa kufanana. Roho ngeni ikiingia tutajua kwa kufanana, kwa sababu sasa roho, umoja wa roho, yale mambo yote ya kiroho tunayatafsiri kwa kufanana. Tunaweza tukakaa mahali pamoja, lakini hatuna umoja wa roho. Tunaweza tukakaa mahali pamoja, lakini hatuna umoja wa imani. Kinachopelekea tuwe na umoja wa kiimani ni kitu gani? Umoja wa kiimani unatengenezwa na msaada wa kila kiungo kimoja kimoja kati ya yale matano: ualimu, uchungaji, uinjilisti, utume na unabii. Vikishikana vinatengeneza umoja wa imani. Ukiona bado matengano ni makubwa, uwe na uhakika bado hatujafikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, bado hatujafikia. Ukiona bado tunavurugana, uwe na uhakika bado hatujafikia umoja wa imani, bado hatujapata mtindo wa maisha wa kufanana. Tukiwa na roho mmoja, matengano yanatoka wapi? Faraka inatoka wapi? Huwezi dharau cha mtu mwingine hata kama we huna. Umoja wa roho unampa nafasi mtu mwingine kufanya ambacho yeye anafanya hata kama we huwezi. Faraka inaleta kudharau cha mtu mwingine hata kama anachofanya ni cha muhimu kiasi gani. Faraka kama iko ndani, kama kuna sheria inatawala nyingine ukiacha ya Mungu, uwe na uhakika watu watagombana kwa kugombania kibali. Kama Kaini na Abeli walivyogombana, ugomvi wa Kaini na Abeli ulikuwa ni kibali. Sadaka ya Abeli ilipata kibali kuliko ya Kaini. Kaini akamuua ndugu yake. Watu wengi wanauana, watu wengi wanafanyiana fitina na wivu na husuda kwa sababu ya kibali cha mtu mwingine. Sasa saa ingine huyu anapata kibali ni mwinjilisti, wewe huna kibali ni mchungaji. Mbona ni vitu havifanani? Okay, wewe ni mtume, unatakaje kibali cha mchungaji? Wanagombana, faraka inaingia. Hatujafikia bado umoja wa imani. Umoja wa imani tukifikia umoja wa imani na umoja wa roho, tunafanana mitindo ya maisha. Automatic unaona hatugombani popote.
Umoja wa imani na umoja wa roho. Usiseme oh, sasa itakuwaje, inawezekanaje hii? Sisi ni wa taifa hili na wengine ni wa taifa hili, tamaduni zetu zenyewe zimepishana. Na ndio maana umoja wa roho na ndio maana umoja wa imani. Tukiwa na roho moja tutakuwa na imani ya kufanana. Ghafla mnakuwa na mtindo wa kufanana mkiingia kanisani, kwa sababu kule mbinguni halitaenda kanisa la EAGT wala TAG wala KKT wala Anglican wala kanisa lingine lolote. Kule tunaenda kanisa lote duniani, watakatifu wote duniani. Sasa kama mbinguni tunaenda watakatifu wote duniani na sisi wote ni viungo, lazima tuende kwa kufanana, imani ya kufanana, mtindo wa maisha wa kufanana, kwa sababu roho ni mmoja. Hawezi kuwa roho mmoja huku akatengeneza mtindo huu na mtindo huu tofauti na ikafarakana, haiwezekani. Ukiona kuna faraka, uwe na uhakika kuna imani nyingine inayotengeneza mtindo mwingine wa maisha. Angalia ile Habakuki 2:4. Utaona lile jibu la Mungu kwa yale malalamiko ya Habakuki kuhusu ile sheria iliyolegea. Kuhusu ile sheria iliyolegea. Unaona akijibiwa kwenye sura ya pili ya kile kitabu cha Habakuki. Na jibu la Mungu lina mambo mawili ninayotaka nikuonyeshe. Tunapoongelea hii umoja wa roho na umoja wa imani. Habakuki 2, unaona akianza kusema, mimi nitasimama katika zamu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu kuhusu kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, maono uifanye kuwa wazi, asomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamria, inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, kwa kuwa haina budi. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Umoja wa imani, umoja wa roho. Mwenye haki ataishi kwa imani. Tukiishi kwa roho, tuenende kwa roho. Mwenye haki, manake kuna sheria, ataishi kwa imani yake. Imani inatoka wapi? Kuna maono pale mbele. Kumbuka maana ya imani. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Anakwambia ijapo kawia ngoje, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Aha. Kwa hiyo umoja wa imani utatupa kutarajia kwa kufanana, itatupa pia kuishi kwa kufanana. Hatuwezi gombana. Ndio maana nasema mwenye haki. Haki anayetoa wapi? Biblia inasema watu wamefanya dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini ile karama ya Mungu ilileta uzima. Wote wanahesabiwa haki bure kwa imani. Haki bure kwa imani. Kwa hiyo sheria, imani itatengeneza mtindo wa kufanana kanisani. Mtindo wa maisha, jambo la saba. Mtindo wa maisha una nguvu kubwa wakati mwingine kuliko hata maombi. Nasema hivi, mtindo wa maisha una nguvu kubwa wakati mwingine kuliko hata maombi. Una nguvu kubwa kuliko hata maombi saa ingine. Ile Yakobo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yakobo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema hivi: vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala kamwe hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Sasa cheki, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo anawaambiaje? Badilisha mtindo wako. Tamaa ni mtindo wa maisha.
Kwa sababu unatoka kwenye matendo ya mwili. Tamaa ni mtindo wa maisha chini ya matendo ya mwili, chini ya mfumo wa maisha wa mwili. Kwa hiyo Yakobo anawaambia hamwezi kupata kwa sababu hamuombi, na mkiomba mnaongozwa na mtindo unaotoka kwenye mwili. Mnatumia mtazamo wa Mungu mwingine kwenda kwa Mungu mwingine, ndio maana hampati. Kwa hiyo nendeni kabadilisheni kwanza mtindo wenu wa maisha. Mkishabadili mtindo wa maisha, njooni muombe, mtapata mnachoomba. Ndicho kitu ambacho Yakobo anawaambia. Ndicho kitu Yakobo anawaambia kwamba msifikiri maombi yenu yanaweza kuzidi mtindo wa maisha mnaoishi. Mungu akitaka kuwajibu haangalii tu umeomba kwa kufunga siku ngapi. Mtindo wa maisha, hiyo sheria umepata wapi unayotumia kumtafuta Mungu? My Lord, anapoazimu kubadili majira na sheria, okay, anakuwekea sheria mpya ya kumtafuta Mungu yule yule. Mungu ni yule yule, sheria ni mpya, tofauti. Mwingine hajasikia kitu ninachosema. Unaomba kwa Mungu yule yule, lakini kwa utaratibu wa Mungu mwingine. Kwa hiyo ule uwepo unaotafuta hupati. Kwa sababu gani? Tamaa. Kwa sababu sasa kama tamaa iko kazini, manake hawa wanaomba kwa utaratibu wa Mungu anayeongoza hii tamaa. Tamaa inasukumwa na Mungu. Mfalme wa kuzimu ndiye anayesukuma tamaa. Kwa hiyo kama yeye ndiye anayesukuma tamaa, manake anakupa na utaratibu wa kwenda mbele za Mungu kwa hiyo hiyo tamaa. Na Mungu hajibu kwa sababu unaotumia tamaa, mtindo wa maisha unaoenda nao mbele za Mungu sio anaotaka. Ko hakupi unachoomba, haijalishi umeomba kwa bidii kiasi gani, sio kwa sababu hajasikia maombi. Mtindo wa maisha una nguvu. Cheki Ayubu. Nataka nikuonyeshe mtindo wa maisha ya Ayubu ambavyo ulikuwa na matokeo makubwa. Ayubu hatajwi kama muombaji. Ayubu anatajwa na sifa nne ambazo zinatuonyesha mtindo wa maisha yake. Angalia ile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mambo manne: mkamilifu, mwelekevu, mcha Mungu, anayeepukana na uovu. Ulikuwa ni mtindo wa maisha ya Ayubu. Hakuwa muombaji sana. Lifestyle. Na ndio maana kwenye kanisa utaona kuna watu wengi wako makini na maombi, hawako makini na mtindo wa maisha. Mwingine hajanisikia kitu ninachokisema. Mungu hahongwi maombi yako. Huna uwezo wa kujieleza mbele za Mungu mpaka afanye unachotaka. Na ndio maana anafanya kila kitu kwa shauri la mapenzi yake. Kwa hiyo mtindo wako wa maisha una nguvu kubwa ya kuvuta nguvu za Mungu kuliko maombi yako ama maneno yako ama uwezo wako wa kuomba. Ayubu hatuambiwi kama alikuwa anafunga sana. Biblia haisemi. Ayubu hatuambiwi kama alikuwa anaomba sana ama ananena kwa lugha sana. Biblia haituambii. Biblia inatuwekea mambo manne ambayo ukiangalia unaona kabisa kwamba yalikuwa ni mtindo wa maisha, mtindo wa maisha ambao uliweza kushuhudiwa hata na majirani zake. Biblia inasemaje? Mkamilifu, mwelekevu, mcha Mungu, anayeepukana na uovu. Angalia heshima yake kule mbinguni. Mungu na shetani wanakaa kikao kujadili habari za Ayubu. Hajawahi enda maombi huyu. Hajawahi enda maombi huyu. Shetani ametengeneza mfumo mzuri sana, kama kwa wale watu kwenye kile kitabu cha Yakobo, anawafanya waombe kwa kuamini kwamba Mungu anasikia maombi kuliko kutazama mtindo wao wa maisha.
Ni wazinzi lakini waombaji sana. Ni waizi lakini ni waombaji sana. Ni wachafu lakini ni waombaji sana. Na ndio maana hata kwenye maombi wachawi wanaenda, kwa sababu kesi ni mtindo wa maisha, sio swala la unaomba kwa kiwango gani. Kwa hiyo hawa watu kwenye kitabu cha Yakobo 1:4, tamaa iliingia kati kuvuruga mtindo wao na majibu yao kwa Mungu. Waliweka nguvu nyingi kuomba, hawakuweka nguvu nyingi kushughulika na tamaa kati yao. Kumbuka, tamaa ni mtindo wa maisha. Kwa hiyo ulienda kuvuruga maombi yao. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwenye jambo la tatu pale, kama sio la pili, nikakwambia shetani akitaka kuvuruga mpangilio wa maisha yako na ushirika wako na Mungu, anakuletea mtindo wa maisha. Hawa mtindo wa maisha uliokuwa unaongoza ni tamaa. Wanaenda kanisani na wanaomba sana. Tamaa. Jambo la nane. Jambo la nane. Mpango wa Mungu ulikuwa kutuwezesha tuishi mtindo wa maisha ya mbinguni tukiwa bado duniani. Mpango wa Mungu ulikuwa kutuwezesha tuishi mtindo wa maisha ya mbinguni tukiwa bado duniani. Ndio maana mwili ni hekalu la Roho. Ndio maana mwili ni hekalu la Roho. Maana yake anatumia mwili kuonyesha mtindo wa maisha ya Roho ambao umefarakana na ule wa mwili. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wagalatia, matunda ya Roho: furaha, amani, upole, unyenyekevu. Inataja yale matunda pale. Maana yake lifestyle ambayo tunatakiwa kwenda nayo, tunawezeshwa na Roho Mtakatifu, ambayo inazidi sheria, ambayo sasa kwa hiyo hata ukiomba unapata. Biblia inazungumza hata ukinena kwa lugha kama huna upendo, upendo ni mtindo wa maisha ya Roho Mtakatifu. Wewe ni kitu bure kabisa. Hata ungetoa mwili wako uungue moto kama huna upendo. Hata ungekuwa na imani ya kuhamisha milima kama huna upendo. Kwa sababu gani? Upendo ni mfumo wa maisha wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mpango wa Mungu kumtoa Yesu ilikuwa apate uhalali wa kubadilisha lifestyle ya maisha yetu kwa kutuwekea Roho Mtakatifu ambaye ndani yetu atatengeneza mtindo mwingine wa maisha ulio juu ya ile sheria ya dhambi, ili sasa tuenende katika mwili lakini kwa mtindo wa maisha ya Roho. Ndivyo Biblia inavyosema, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwili. Kwa sababu gani? Silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Ile kwamba Roho Mtakatifu anakusaidia kuomba, maanake sio tu kwamba anakusaidia kuomba, anaanza kwanza kushughulika na ile tamaa kwa kukuwekea mtindo mwingine wa maisha, ndipo aombe kwa namna ambayo Mungu anapendezwa nayo, kwa namna ambayo Mungu anapendezwa nayo. Kwa hiyo tukiishi kwa kutumia mtindo tunaopewa na Roho Mtakatifu, faraka haiwezi kupata nafasi, kwa sababu ni moja kati ya vitu vinavyokuja na mtindo wa kimwili wa maisha unaosukumwa na Mungu wa dunia. Kwa hiyo tukiweka mtindo wa maisha ya Roho Mtakatifu, hatuwezi kufarakana. Hatuwezi kufarakana. Hatuwezi kufarakana, kwa sababu ghafla tukikutana tunatambuana, kama ambavyo Petro alikuwa anatambulika. Amekaa nje ya behewa wakati Yesu anaingizwa kwenye hukumu. Unaona wale watu waliokuwa wanamuona wanasema, mbona kama we ni mmoja wa wanafunzi wake? Hata kuongea unafanana naye, kutembea unafanana naye. Kwa sababu gani? Mtindo wa maisha ya Yesu Umeathiri mtindo wa maisha yake. Hahitaji tena kujitambulisha